Wanasema ukitaka kujua ukali wa Simba usimwamshe wakati wamelala. Wanaonekana wametulia tu hapa, lakini sikiliza maoni yao sasa, au sikiliza shombo zao kwenda kwa upande wa pili. Mchezo unaofuata nchi nzima inaenda kugawanyika. Mchezo unaofuata ni mchezo wa kutafuta heshima kwa kila timu. Nipo hapa tawi la Simba mpira pesa. Mchezo mnauzungumziaje kwanza?
Sasa hivi kwa Yanga mimi nasema imebaki historia. Ila sema kwa sababu Simba iko Tanzania lazima icheze ligi ya Tanzania. Na ndio maana nakwambia Simba tuko kama Bayern Munich wa Ujerumani. Tutabeba zaidi ya huu mwaka wa 4 tunataka kubeba. Sababu sasa hivi tunabeba. Hata kama umekuja tuizungumzie Yanga, ujue Yanga ni sehemu tu ya changamoto ya mpira wa Tanzania ili mradi watu waweze kufanya mambo yao, lakini Yanga sio level yetu sisi. Yaani lazima tutawafunga. Ile mechi ya kwanza walinusurika, lakini hii wanakufa vizuri tu, yani hamna hata pressure hata kidogo. Mimi sina hofu hata kidogo.
Kwa hiyo kama tunakwenda kubet na Betika pale tunaweka mzigo upande wa Simba. Kwa
Yanga yani sisi tunaua. Tunaua. Yani mimi nakuhakikishia leo tunaua. Na watu wanasema oh, si mechi sema na Yanga itabiriki nini, lakini hata mechi ya kwanza wao wenyewe ule mpira waliisha, walifanya sherehe sana.
kikosi wale watu 11 wa kwanza dhidi ya Yanga.
Kile kile. Golikipa yule yule Tanzania wani inajulikana sasa hivi uwezo wake umezidi maradufu baada ya kuja yule Mbrazili ya Shimanula. Namba 2 Shomari Kapombe mwenyewe fundi, nadhani kila mtu anajua hiyo haina kipingamizi. Fullback namba 3 tule kapteni kapteni msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. 4 na 5 anaenda kucheza kwa mwenyewe babu pale Wawa na mzee Onyango pale, nadhani watu wote kazi yao, kila mtu atumia akili nyingi, hata kama wao walisema mabarobaro wao na ndio bora kushinda wazee, lakini leo nadhani mablazameni wote wanakaa kwenye mbao wakina Bakari Nondo. Sasa hivi wamebaki wenyewe wazee wa kazi, ndio sisi tunawaambia Yanga. Sisi tunajielewa, ndio maana Simba toka enzi hizo, kabla sijamalizia kikosi, wazee wetu walikuwa na akili nyingi sana, ndio maana mji wote wa Dar es Salaam ulikuwa poli. Yanga akaambiwa achague, akachagua kwenye mfereji, sisi tumeenda kuchagua Dar es Salaam. Namba 6 tunaenda kumweka mwenyewe Mwamba. Hatari sana, hata kama mwanzo walikuwa wanamdharau kwenye Mapinduzi. Sasa hivi na ndo amekuwa yuko vizuri sasa yule Mwamba zaidi ya Mapinduzi. Tadeo Lwanga pale engineer. Yaani Yanga anawaonea huruma kwa sababu hiyo winga baba, winga atakula Luisi pale. Mwenyewe Makonde akabiki huyo. Yaani kila mwana Yanga ukimwamsha ukimstua anamuita hey Luisi. Kwa sababu kila akienda kwa babu jina la kwanza la kutajwa linatajwa la Luis Miquissone, lakini yule Makonde hatari kachanja. 8 pale kuna Mzamiru Yasini, kuna Jonas Mkude mwanangu, namuona naye sasa hivi anarudi kwenye fomu hata kama kuna kipindi alipotea. Lakini yoyote pale anaweza akaanza. Winga nyingine huko kuna mtu hawamzungumzi kabisa. Sijajua mwalimu kama atachezesha double striker au atamwanzisha Chama na mtu. Lakini mimi binafsi yangu winga moja alikuwa anataka ale perfect Chikwende, hata kama watu wamuongelei. Kwa sababu ile mtu toka tumemaliza shughuli ya kanda ya Ziwa alicheza na Mwadui dakika kama 30, 35 au 45, mwalimu akamtoa. Toka mechi ile mwalimu anamfanyisha mazoezi ya kuzunguka uwanja tu, wenzio wanafanya mazoezi. Na nadhani yule kamwandaa kwa kazi maalumu ya siku hiyo. Namba 9 pale binafsi yangu angeweza kusimama Mwamba Mkongomani kwanza, aliotutoa machozi Kongo kupata goli moja, Chris Mugalu.
Nafikiri wenyewe wanamjua Mkuki wa sumu.
Mkuki wa sumu bwana Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Huyu kijana ni kijana wa aina yake. Unajua kila mtu Mungu anamuumba kwa namna anavyopenda yeye mwenyewe. Sasa yule Bernard Morrison kama atawekwa pale,
Sasa nakupa kazi. Chomoa mchezaji mmoja kwenye kikosi alichokipanga huyu, umuingize Bernard Morrison.
kwanza ujue kwamba huyu hajamalizia namba ya 11 ujue.
11
Kamalizia namba.
kaweka winga Ruiz, kaweka winga Perfect Chikwende. Na ikiwezekana kuwe na Chama, kuwe na Chris Mugalu, Sasa wewe mchomoe mmoja kwenye timu yake umweke Bernard.
Okay, sawa sawa. Sasa unajua huyu anaweza huyu kwa sababu mimi kwa maono yangu kabisa Bernard Morrison ni mtu wa kuyatafuta makosa na kuwatengenezea watu. Cha kwanza kabisa ana akili hiyo. Sasa ni nani ambaye anaweza akatengeneza makosa kwa haraka sana pale upande wa Yanga? Wewe mwenyewe utajua kwamba umweke wapi, nani atengenezewe makosa. Kule kule natoa Chikwende naweka huyu.
Na kama tunavyojua hii kuelekea dabi sasa kuna zawadi kidogo inakwenda kutoka kwa ajili ya, kama unavyoona, watu ambao watafanikiwa Kujibu maswali kwa usahihi. Mwaka 1977 ilifungwa hat-trick katika mchezo wa Simba na Yanga. Mfungaji wa ile hat-trick alikuwa ni nani?
Hiyo hat-trick alifunga mzee wetu Abdalla King Kibadeni Mputa. Na mpaka leo haijavunjwa hiyo hat-trick mpaka leo.
Mchezaji wa zamani wa Simba alikuwa anaitwa Mzee wa Kiminyio.
Bwana, yani jina lake halisi alikuwa anaitwa Mzee wa Kiminyio, anaitwa Madaraka Suleiman. Unaelewa bwana? Huyo
Yule anaitwa Madaraka Suleiman, Mzee wa Kiminyio.
Mzee wa Kimenyio.
Hii hapa ni 10,000.
Yaftari. Yaftari.
Vizuri kabisa, 10,000 hii hapa imetoka.